9.3 Metro FM, na inabidi ufahamu kwamba lile nusu saa la kwanza la saa la mwisho kabisa la Jam Session linasimamiwa na Serengeti Light with a bite, au vipi eh?
Oh yeah.
Nataka nimuulize TID mwenyewe atusaidie kwanza. Bro, kwanza mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Mzuka.
Kamili.
Eh bana, karibu sana Mwanza mzee.
Nashukuru sana.
Leo tutatumia jina gani? TID, Top Inda, mzee Kigogo, Halidi, au tutatumia jina gani?
Khalid.
Tuko mikoani huku Mwanza mzee.
Warioba mnyama.
Warioba Mnyama eh? Basi tuko na Warioba Mnyama, ladies and gentlemen eh?
Kigogo.
Mwenye shida kabisa na TID humu ndani. Nimerudia tena mzee. Da. Sema kutoka mwaka 2001 naita TID, leo Warioba. Inabidi si itakuwaje? Sema fresh. Kwanza natamani kujua bro, kwanza hii ngoma hii ambayo imekamilisha na DJ Sparta ni ngoma ambayo ilichelewa sana video. Sababu zilikuwa ni nini mzee?
Nafikiri kazi nazo zilichangia sana. Richie alikuwa na tour Europe, na mimi pia nikawa na tour Europe. Kwa hiyo muda wa kukaa wote na kushuti ukawa ni mgumu. Ikatokea kwamba mimi nimetakiwa nifanye hiyo video kwa muda ambao nimesubiri kuonana na Richie kufanya production umepita, nikaona tu ni bora nishuti hii video, ndio maana ukaona imechelewa kidogo.
Iko vizuri. Naona sasa hivi pia unafanya tour bila RADAR, washikaji ambao kwenye RADAR Entertainment tunazungumzia wakina Chadogi, sijui mtu kama yule.
Embo boy.
Kuna mshikaji yule kutoka Rwanda yule, yani uko wewe na Kasim Mganga tu. Kuona sababu yote kuweka RADAR Entertainment pia kwenye hili mzee.
Hapana, hii ni tour tofauti ambayo ni individual kwa ajili ya kutangaza ngoma yangu mpya ambayo nimeshirikiana na Kasim Mgaga. Kwa hiyo hii tour si ni tour tu peke yake, bali ni kuweka chemistry zetu pamoja kabla hatuja release hii nyimbo na kuwa karibu na media kama hivi tunavyokuwa radio nyingi. Tutakuwa Bukoba radio, tutakuwa Nzega, Geita, sehemu zote hizo tutatembelea vituo mbalimbali vya TV na radio kuonyesha jinsi gani tumejipanga ku release ngoma kali.
Je, umegusia RADAR hapo kanifanya pia nipate wazo, unajua. TID amekuwa Mwanza kwa muda sasa na tunaona Mwanza pia kuna vipaji vingi sana vya watu ambao wanafanya muziki pia. Hujaona kijana yoyote mpaka saizi ambao tunaweza tukamweka pale RADAR mzee na akawa anapiga kazi akawa ana represent Mwanza?
Kwa sasa sijaona interest ya kuchukua artist Mwanza, lakini tulikutana na Kasimu Mganga Shinyanga, alikuja dogo mmoja anaitwa Koyo. Koyo alikuja na sponsor wake na tukaongea naye, akatueleza jinsi gani anataka kufanya kazi na sisi. Sio lazima tuwe naye RADAR, lakini tunaweza tukamsaidia tu au tukafanya naye ngoma kali na ikatrend vile vile.
Okay, kuna baadhi ya watu ambayo kidogo wanapata ukakasi sana TID, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinawapa ukakasi kwa kuna wale vijana ambao unakuta tunawainua, let's say tunafanya kazi mfano Billnass, kuna mtu kama Ommy Dimpoz, alafu baadaye wanaamua kumove na kufanya kazi na lebo nyingine. Huwa inakudisappoint kivyovyote kuendelea kuwasaidia wa vijana?
Business wise inakuwa sio sawa, lakini ukumbuke kwamba Ommy Dimpoz, tuseme Steve R&B, hao ni watu ambao wamekuja kwenye band, mimi sikuwafuata. Wamekuja wamesema wanataka kujifunza kuimba, nikawapa exposure, nikawapa knowledge, nikawafundisha jinsi ya kuimba na band, jinsi ya kuimba kwenye key. Na huwezi ukafanya kazi miaka yote sehemu moja. Nafikiri kama binadamu ameshapata exposure ya kutosha, akaona ni jinsi gani anaweza kujiendeleza. Mimi sina tatizo na hilo. Mimi kama unavyoona niko sawa sawa, naendelea na kazi zangu kama kawaida. Yeye tu naye anaendelea kama kawaida. Ni mipango ya Mungu, huwezi kukasirika. Mtu kama Billnass amekuja amelia miaka miwili. Alivyopata exposure ameenda. Siwezi kumkatalia asiende, sababu hata mimi nina project nyingi zaidi za kufanya.
Yeah, okay.
Of course mi hapo hapo kwenye RADAR Entertainment kabla tujahama B45 eh. Naona sasa hivi kwa miaka miwili mfululizo TID amekuwa yupo kwa ajili ya kuchukua watu toka nje ya Tanzania.
Oh yeah.
Mfano mdogo nikasema yule mchizi kutoka Rwanda ambaye anaitwa Tofi kama sijakosea, lakini First Lady pia wa RADAR Entertainment alitangaza kutoka Kenya.
Kenya, yeah.
Although baadaye tulikuwa kuna story katikati kwamba TID sasa hivi ndo kahamia kabisa hapo hadi kimahaba yale kikasimu. Ni kwamba kwa sababu ya hizo disappoint ambazo zilikuwa zinatoka katikati hapa ndio zimesababisha wewe TID sasa hivi kwamba kubase nje ya boda ya Tanzania au?
Hapana, huwezi amini. Ni sanaa yangu tu na talent yangu ndio inanifanya niweze kucollaborate na wasanii wengine. Hapana, nilipokuwa South Africa mwaka juzi kwenda kushoot video Woman, nikakutana na dogo mwingine nimeimba naye kwenye concert yangu anaitwa Toffee, yeye alikati raise. Toffee aliomba, aliomba, aliomba ili nimsaidie apate kupenya Tanzania, Uganda na wapi. So in one way or another ikabidi nimsaini tu, tukafanya ngoma mbili pale mimi na Toffee. Alitokea pia kwenye Woman, akatokea kwenye ngoma yake inaitwa Maskini.
Yep.
Tukaenda Burundi tukafanya naye tour, nikamwacha Burundi, sasa nikamtengenezea msingi akawa niko Burundi, lakini na yeye pia anatamani kuja Tanzania, muda si mrefu atakuja Tanzania. Tukizungumzia the first lady wa Rad Entertainment, Marian Queen, yeye kama yeye tu aliomba kuja, anaishi Ujerumani, in fact haishi Kenya. Aliomba kufanya kazi na mimi ni muintroduce awe Rada, na nikawa na mkataba na yeye. Yeye sio kama nimemsign Rada kwa kipindi cha miaka mingapi, hapana. Nilikuwa na contract na yeye kumtengenezea miziki yake na kumsambazia miziki yake na kumpenyesha kwenye mziki Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki. So mimi na Marian Queen tumeachana tayari, na hatukuwa na uhusiano wa kimapenzi, lakini bado tunafanya kazi pamoja kwa njia moja nyingine. Kuna shows alinialika Ujerumani, nilifanya miezi miwili kama imepita. Huwezi amini, kila tunapokwenda tunakutana na vipaji ambavyo vinataka kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo kwa jinsi moja au nyingine ujue kabisa kwamba this is like a messiah. Akifika tu ana spread good music, good love, watu wanapenda, huwezi kuwazuia.
Last time TID unafanya interview kwenye moja ya kituo cha TV, of course ilikuwa ni Wasafi TV. Uliulizwa ulizungumzia kuhusiana na swala zima la legend, eh? Baada ya interview yako alikuja akasikika Dully akizungumza pia kuhusiana na hilo, akiwa kama anatofautiana kwamba TID almost miaka 17 kwenye game, afu leo unakataa kuitwa legend. So, unanielewa hapo? Baada ya kile, how do you feel mzee?
Hivi unajua kila kitu mimi nikifanya Dully lazima atakuja atasema
Nataka nijue kwa nini unafikiri TID Dully anakuwa anakufuata nyuma, kuna nini katikati ambacho hatukijui?
Ananifuata kwa sababu you know me, I'm a shining star. Alafu always mimi na Dully tumekuwa kwenye challenge, tumezindua album wote, tumetoka wote. Kwa hiyo Dully yeye lazima atanisikiliza mimi kwa sababu I'm his shining star. And ananiona na ananifeel. So whatever I'm saying na yeye anataka tokea hapo hapo aonekane, ah, TID amesema hivi, achana naye, mimi ni legend. Lakini huwezi amini, legend unatakiwa watu wakuite.
Ya kabisa.
Na watu wakikuita legend wana sababu yao. Sasa mimi sioni sababu ya watu kuniita legend. I'm still young. Sijafikia dream zangu za kimziki.
Kabisa.
Je, King Kiki umuite nani? Huh? Come on guys.
Ili sasa tuseme TID amefikisha dream zake za music. Unahitaji iweje yani ndio ifike time useme TID ni legend wa muziki?
Bado sijafikisha dream zangu, na dream zangu ni dream zangu tu, na ndio maana unaona niko hapa. So to me dream zangu bado hazijafikia. Nikishafikisha dream zangu and then ulegend wanipatie serikali, asinipatie tu mtu mtaani kakaa na simu yake, wewe ni legend. Serikali nikumbuke, wanihonor, wanafanya this honoring the legends.
Yeah. Ya kabisa.
Pale napigiwa saluti tata, this is the legend of Bongo Flava TID. Boom.
Hapo fresh. So TID, alikuja Romy Jones pia akazungumza kwamba uliomba kazi ya utangazaji ama kutengeneza kipindi chako bro. Watamani kurudi huku tena?
Mi nafikiri Romy Jones naye alikuwa Rada Entertainment, ulisahau.
Ya kabisa kabisa.
Romy Jones, Country Boy, Babu wa Kitaa.
Babu wa Kitaya.
Rais wetu alikuwa marehemu Mangwea. Romy Jones kabla hajakwenda Wasafi huko amefanya kazi kwangu miaka mingi sana, alikuwa MC wa show zangu, tunazunguka naye Tanzania nzima. Hata kwenye nyimbo ya Wakali wa Danta ya Rada Entertainment, Romy Jones alifungua ile verse. Romy Jones nimeanza kumjua kabla sijamjua Diamond. Na Diamond alikuwa hayuko karibu na Romy Jones kama nilivyokuwa naye mimi. So mimi na Romy Jones tulikuwa tuna dreams za siku nyingi sana kufanya kazi pamoja. Na mimi, you know, I'm a radio personnel, TV personnel.
Ya kabisa.
Hizo ndio kazi zangu nimesomea. Lakini tukizungumzia swala la Wasafi, it was Romy Jones' idea. Yeah, na vitu kama hivyo tumeongea na Diamond, bwana tunafungua radio yetu mnyama wewe. But haikuwa official. Haikuwa official. Nafikiri wana dream kufanya kazi na mimi.
Na TID, ya.
Na mimi mikono yangu iko wazi, moyo wangu uko wazi. If anybody wants to work with me, kama kuna mkwanja wa kutosha au unasemaje ndugu yangu? Kama kuna kisu cha kutosha, sawa.
Oh yeah.
Inaweza ikatokea ukarudi tena kwenye game kama huko ulivyokuwa way back.
Nafikiri possibility ipo 80%.
Yeah.
Yeah.
Mi leo natamani kushare pia na TID tupate experience ambayo yuko nayo kwenye game, eh.
Okay.
Although hataki tumuite mkongwe na hawezi kuwa mkongwe kwa sababu bado hajapewa respect na serikali.
Hajatimiza bado ndoto eh.
Tunakubaliana hilo kwa TID kwa 100% moko.
Yaani mimi nachotaka tu BASATA waniite wao mimi legend.
Wao BASATA, okay.
Sio mtu mtaani kakaa maskani na simu yake legend legend.
Kwa hiyo tutakao tumshawishi Godfrey Mwingereza yani kwamba atamke yeye ama BASATA.
Yaani nataka BASATA tutambuane ile one to one. Bwana legend TID come here. That's what like that. Now I'm a legend man.
Hapo sawa. Sasa TID, share sisi experience ambayo ulikuwa nayo. Nakumbuka siku moja ulitoa kauli kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao ulishakuuza album yako shilingi milioni 25 kwa mam. Hawa sasa hivi wasanii ambao wabongo wanaogopa kutoa albums, wanakomea kubonga tu kwamba album haziuzi mzee, album ni hivi. TID, tunafeli wapi? Wewe uliweza vipi bro?
Niliweza kutokana na misingi ya mwanzo ilikuwepo. Kulikuwa na mtu anaitwa GSM Mamu Store. Huyo Mamu Store yeye alikuwa na distribute mziki wa Tanzania, Tanzania nzima na Kenya pia. Alikuwa na uwezo wa kunipa milioni 20. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kabla sijatoa album Sijatoa wimbo unaofuata baada ya hit song, namuuzia ye master, ambayo kwa kifupi hiyo master mimi huwa inanigharimu milioni 6 au 7 kuitengeneza studio mbalimbali, labda kwa P-Funk pale kidogo Master J. So mimi mwenyewe nakuwa tayari nimesha invest pesa yangu. Na yeye ana demand, yeye ndio peke yake Tanzania nzima inamwangalia kupata kanda na CD. Alikuwa na possibility ya kuuza milioni 25, lakini sasa hivi there's a lot of piracy. Technology imeharibu system. Hata huyo mwindi mwenyewe ameshindwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu mimi nikitoa nyimbo yangu sasa hivi, nyimbo mpya, hiyo nyimbo ipo kila kompyuta ya mtu anayeuza Tanzania nzima.
Kabisa kabisa.
Nani atanunua album?
Hakuna kununua.
Sinazichanga changa tu nyimbo zangu 3, 4, 5, it's an album. Lakini kipindi hicho iliwezekana kwa sababu misingi iliwekwa. Sasa hivi misingi haikuwekwa. Mimi nashangaa BASATA wanahangaika hangaika tu kufungia nyimbo za watu. Wanashindwa kuweka misingi ya wasanii kupata pesa. Mimi BASATA siwaelewi bwana.
Aprili mwaka 2017 kama sijakosea, uliachia albamu yako kwa mara ya kwanza kwa kuwapa Wasafi.com. Vipi mafanikio yake pia ilikuwaje? Hujawahi kubonga kuhusiana na hili?
2017
17 Aprili kama so Machi hivi nakumbuka vizuri.
Wasafi niliwapatia compilation ya album, lakini si album nzima.
Oh.
Niliwapatia zile chachu mbili tatu ambazo zipo kwenye albamu mpya, zile za zamani nini, like the best of TID. Lakini huwezi amini, albamu yangu iko tayari, inaitwa The Vocalist. Kama unavyoona mganga amecheza kwenye ngoma tatu. Kuna ngoma yangu mpya inakuja inaitwa Washa. Nafikiri nyinyi ndio mtakuwa mtu wa kwanza kabisa kuicheza. Mganga kafanya maajabu sana huko, kama unavyosikia mtu anaitwa mganga. Ingawa mganga hajigangi.
Kabisa kabisa.
Lakini najiamini The Vocalist ni album kali kwa sababu mganga is the vocalist, mimi ni vocalist, na idea zangu za sanaa kwa kipindi zote hizi ambazo nimejifunza. Unajua mwanzo nilikuwa amateur, nikaja nikasimama nikawa mtu reliable singer. Nikitoka kuwa singer nikawa musician, but now I'm a professional musician.
Ushikaji wako na Kiuchila kama ambao tunauona sasa hivi na Kasim Ganga, ulitengeneza top in band. Ilikuwa ni top band gani? Top band kama sijakosea.
Top band, top band.
Sasa hivi kabla ila
Naomba ni note hapo, Top Band ilikuwa hapo kabla ya Q-Chief aja. Kwa hiyo Q-Chief akaja pale nilimwajiri kwa kifupi kwenye Toy.
ulimwajiri kutokana na ushikaji.
Tulitengeneza album ya pamoja na nikaiuza. Uhusiano wetu ulikuwa tofauti kabisa na Q-Chief, na Q-Chief uhusiano wetu wa Top Band alikuwa yeye kaingia Top Band kutengeneza album na tutafanya kazi ya band.
Yep.
Ilikuwa ni hivyo.
Sasa hivi una hang sana Kasim Ganga mpaka umeamua kutembea naye media tour kama ambavyo unazungumza. Tutegemee lolote pia labda anaweza ikatokea akaajiriwa labda Kasim Ganga Ifan.
Yeah, yupo kwenye album. Unajua naweza kusema kitu kimoja, Kasim ni mtu tofauti sana na Q-Chief. Ni mtu mstaarabu, hakurupuki, anajua nini anafanya na ana talent na anatumia talent yake vizuri. So mimi kuona mtu ambaye ananisukuma kikazi ni nzuri zaidi. Q-Chief alikuwa ananisukuma, lakini when it comes to money, akiona tu inatoka milioni, tuliuza albamu ya kazi za nje na it was my album kutoka bendi yangu, nilikataa.
Ya kabisa.
Lakini ilivyotoka pesa tu, tulikuwa na dream za kununua vifaa vya bendi nini, akaenda polisi akaomba pesa nini, kwa hiyo nikamkatia fungu lake, ile dream yetu ya kufanya Top Band to another level ikakatika. So I didn't see that in Q Chief, but I see this thing happening with me and Kasim because ni mtu unaweza he's a reliable dude. You can work with him. Si tumetoka Kenya, tumerekodi, tumefanya vitu vingi Mombasa, Nairobi, now tuko Mwanza, tuna book show nyingine South Africa. Sikuweza kufanya vitu hivyo na Q Chief, it was impossible. Ukiongea naye sasa hivi kesho, bana nataka zile pesa zangu.
So huenda ikaja album ya pamoja na Kasim Ganga.
Iko dream ya kutengeneza bendi ya pamoja. Yuko na bendi yake ya Manuari na mimi niko na bendi yangu ya Top Band. Tumefikiria jinsi gani tunaweza tukaelimisha hii sanaa, sababu watu wa playback ukiwapa CD, ukiwapa band inakuwa hatari, hatari kusikiza, ujui huyu ndio huyu ameimba au ni nani. So we want to make sure that tukiimba serious live music ndo tutaonesha Tanzania kwamba tuna talent za kweli. Unajua watu kama wa Nigeria tunawakopi muziki yao sasa hivi, it's useless. Hawakuwa na sound yao miaka 10 iliyopita. How can you say that they're good musicians? Kwanza si waimbaji, si watunzi, hawana ghani. You know what I'm saying? So we want to teach the whole continent Africa that Tanzania got the best voices.